Naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Leo nimekuja kuungana na walimu na wanafunzi na wazazi wa shule ya sekondari Mbagala, wenyewe wanaitwa Mbagala High School. Ni mahafali ya 18. Mimi ninashukuru kwamba nimeweza kushuhudia vipaji na maonyesho mbalimbali ya kitaaluma kutoka kwa watoto hawa. Kikubwa nilichokiona, watoto wamejiandaa kumaliza kidato cha 4 na tumewaasa wakafanye vizuri kwenye mitihani yao ya taifa, na wao wameahidi wataenda kufanya vizuri, na tuwatakie kila la heri kwenye safari yao ya elimu. Kikubwa tunatambua shule hii ni kubwa na ni shule kongwe. Ilianza kama shule ya kata, ikaenda tarafa, na sasa hivi ni shule ambayo inategemewa kwenye manispaa ya Temeke. Na kwa bahati nzuri wanafanya vizuri katika mitihani yao ya taifa, ikiwepo kidato cha 4 na kile cha 6. Mwaka 2023/24 kidato cha 6 shule iliongoza katika matokeo ya mtihani wa taifa ikiwa ya kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kwa watoto wetu, kwa shule yetu, lakini tuwape kongole zaidi walimu ambao wametengeneza matokeo haya. Pamoja na yote wameelezea baadhi ya changamoto zikiwemo uzio, ukosefu wa walimu wa sayansi. Tulichowasihi ni kuanza jitihada za kutatua changamoto hizo. Mimi kama diwani wa kata hii nimewaahidi kuanza kuwashirikisha wadau mbalimbali wa elimu, wakiwepo wazazi na wafanyabiashara wanaotuzunguka kwenye maeneo yetu. Tunataka kuanza jitihada za kujenga uzio wa shule hii, na mimi nitaanza kwa kuwashika mkono kuleta mifuko 20 ya simenti, na kwa bahati nzuri tofali za kuanzia zipo, hivyo tutaanza kujenga kwa haraka zaidi. Wito wangu kwa wazazi ni kuwaomba watambue kwamba jukumu la ujenzi wa shule sio tu kwa serikali. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuanze jitihada za kuhamasishana, kuchangia ili shule hii iweze kutatua changamoto hizi, ikiwepo angalau hata kuchangia tofali ili tuweze kujenga uzio. Lakini zaidi swala la walimu wa sayansi ni swala la kitaifa. Ninaamini serikali inafanya jitihada za kuhakikisha walimu wanapatikana. Na hapa pia tumewaeleza kwamba serikali inatambua changamoto hizi, lakini pamoja na yote tumewasihi watoto wajiandae kuanza kuendelea na masomo yao, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametengeneza mazingira ya watoto wao kuendelea masomo yao ya kidato cha 5 na cha 6 na wale wengine wanaoenda kwenye vyuo vya ufundi. Hivyo basi ninawasihi watoto wajiandae kuendelea na masomo yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mariam Mushi, ni mkuu wa shule Mbagala Sekondari. Leo ni graduation ya 18 ya kidato cha 4 kwa mwaka huu 2024. Mimi nikiwa kama mkuu wa shule najisikia furaha sana. Watoto tumewalea, wamekuja hapa kutokea form 1 mpaka leo ni miaka 4. Tukiwa kama wazazi tuna furaha kubwa kwa kweli kwa kufika hapa salama. Changamoto kubwa hasa, changamoto zipo zingine ni za kawaida, na tunashukuru serikali inaendelea kututatulia changamoto moja mpaka nyingine, lakini changamoto kubwa sana ni changamoto ya uzio. Na changamoto ya uzio kama ambavyo nimeeleza katika taarifa yangu, tumemwomba mgeni rasmi ambapo ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbagala Kuu aungane na sisi katika kushiriki, tushirikishe wadau ili tuanze ujenzi wa uzio hata kidogo kidogo, na imani haba na haba hujaza kibaba. Changamoto ya walimu ipo, lakini ni walimu wa sayansi, ambayo hiyo na imani ni changamoto ya nchi nzima, na serikali imekuwa ikijitahidi kutuletea walimu. Hivi ninavyoongea na kama wiki moja tu tumeletewa mwalimu wa somo la kemia. Kwa hiyo kusema za kweli wanajitahidi hivyo hivyo kidogo, kwa sababu hii ni changamoto ya nchi. Hakuna shule ambayo haina shida ya walimu wa science, maana walimu wa physics, hesabu, biology, masomo hayo ya science pamoja na hisabati. Nimemwalika mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa diwani, kwa sababu kwanza yeye hapa shuleni, hii ni shule yake, yani yeye ni kama mlezi wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana hasa hii ajenda yetu ya uzio, tulikuwa tunatamani tuianze sisi wenyewe, akiwa na yeye pia ni mmoja wetu katika familia hii, tuanze ili hata hao wadau wengine waone angalau na sisi tutakuwa tumeshaanzisha kitu. Kwa hiyo ndio maana tukaona bora tumuite yeye kama mlezi wetu ili tushirikiane pamoja. Baada ya hapo tutashirikisha na wadau wa nje zaidi, baada ya sisi wenyewe kuwa tumejitahidi angalau hatua fulani.
Mimi naitwa Musa Saidi Magenge, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kichemchem, kata ya Mbagala Kuu, wilaya ya Temeke. Nasema kwa mahafali ya leo, ninawashukuru sana mwalimu mkuu wa shule hii, ameandaa vizuri. Nategemea mitihani watakavyofanya ya taifa na jinsi walivyokuwa wamewafundisha, naamini kabisa watafanya vizuri. Wakifika mitaani, kwa sababu wamewalea vizuri na wazazi wao wamewalea vizuri, hawatofanya matendo mabaya. Nashukuru wataitengeneza taifa letu vizuri. Na kwa upande wa mgeni rasmi, amepokea matatizo ya shule ya Mbagala kuhusu hasa hususani uzio, ameipokea, amesema anaenda kuifanyia kazi. Watakaa na vikao vyao na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Abdalla Jafari Chorembo. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa mtaa, naamini kwa viongozi hawa wawili, kwa hii hatua iliyobaki ya uzio, mambo yatakwisha ifikapo na 25. Nategemea kwamba uzio utakuwepo na wanafunzi wakifika kwa wakati, masomo yatakuwa yameendelea.